Wamesafiri hapa babu, wameenda Malawi na gari. Wanarudi kule wanalia. Kulivyo mbali Malawi.
Kwa habari za kijamii, burudani na michezo unaweza kuzipata hapa hapa.
Huyu ni mwenyekiti wa tawi la machinjioni la Yanga Africans. Leo nakuja kuzungumza naye hasa kuhusiana na mchezo ambao ulipigwa tarehe 19 dhidi ya Striker ambako Yanga alikufa goli 1-0. Leo niko na mzee wa Kilinge, maana alituambia kwamba huwa anajiandaa, kuna vitu vyake huwa anaagiza, vingine vya kuwashikilia huku nyuma. Sasa leo tunataka tuzungumze naye atuambie kwamba je, Young Africans walishikiliwa au nini tatizo kuhusiana na mchezo ule Yanga kupoteza. Mambo vipi mzee wa Kilinge?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehema, mwenye rehema kubwa kubwa na ndogo ndogo.
Na ndogo ndogo. Lakini mzee wa Kilinge bwana, ninakuona kabisa nyuso yako imepoteza furaha. Kulikoni mzee wa Kilinge?
Lazima ipoteze furaha.
Eh?
Lazima ipoteze furaha, hakuna uwezi kufurahia kila wakati.
Eh. Hao ni kwa sababu goli moja.
Hiyo ni kweli.
Eh?
Alipingiki na alifichiki. Sasa ukificha unaonekana kama mnafiki tu.
Eh?
Ukificha si unajuaga mimi naongeaga ukweli tu.
Ndio.
Mimi ninapasua anga, ina maana ukificha ni kweli. Ni maumivu bado yapo, ni maumivu ambayo yani ninawaza tumefungoje fungwaje, lakini upande mwingine nakuja unasema ndo mpira.
Upande mwingine unasema ndio mpira. Bana, lakini ninakumbuka kwa mara mwisho tumefanya interview ukazungumza kwamba kuna vitu ulivyoagiza kule ilimradi wa kuwashikilia shikilia huku nyuma wewe wazito. Vipi inakuwaje nyie kama ndio mnaonekana kwamba mlishikiliwa, kulikoni mzee Kilinge?
Unajua kitu kingine mimi nataka niseme. Unajua unaweza ukajiandaa hili, wenzako wanajiandaa hili.
Ndio.
Alafu hakuna kitu kibaya mimi nataka nikwambie kama uchawi kuwepo ndani.
Ndio.
Nakwambia kila leo logwa na mzazi wake wa kumzaa. Yaani wewe mzazi wako akikuloga, maana uchawi upo.
Ndio. Ndio.
Huwezi kusema uchawi haupo duniani. Anayesema hivyo mwandazimu mkubwa. Uchawi upo.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Ina maana wewe mzazi wako akija kukuloga na anavyokuloga mtu wa jirani ni tofauti. Wewe ukilogwa na ndugu yako mwenyewe, hiyo baba hiyo mpaka kufa.
Ndio mpaka kufa.
Hiyo mpaka kufa kupona kwake. Afe mchawi au ufe wewe.
Sasa lakini ninaona kwamba kuna kitu ambacho bado unatufumba hivi. Mtu akikuroga, ndugu yako akikuroga, huyo mpaka ufe. Nini kinachoendelea ndani ya Young Africans?
Walichokuwa nakitaka wamekipata.
Watu gani hao?
Kuhusu yani wote tu mimi nakuja nao wote tu.
Ah, mzee Kilinge. Wote.
Kuna baadhi ya watu na mpaka kuna kuja huku wachezaji walichokuwa wanakitaka wamekipata.
Lakini nakumbuka maombi yako ya mwisho ni kwamba ulifurahi sana nani Romain Folz kubaki, lakini
Yani kufurahi ni kitu kingine. Walichokuwa wanakitaka sio wamtimue kocha kwa kumfunga. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Ina maana kile wanatafuta njia kwamba kocha ataondoka vipi. Wakaona bora mfumo yani ile wamfungishe afu aotoke. Sasa kashaondoka.
Kashaondoka.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kashaondoka. Ila mimi nilikwambia akiondoka heri, akibaki heri.
Hey. Sasa tunakuja sasa waliosababisha na Folz kuondoka.
Tunataka tufuzu pale. Mimi nawaambia hawa waliosababisha mechi ya Malawi tukapotea pale kwa Mkapa, tunataka tufuzu. Hakuna neno lingine mwaka huu. Na itakuwa tuelewane, hatuelewi kweli. Tusipofuzu hatutaelewa kweli somo. Acheni kutupamba pamba sasa hivi tumeshocha kafuka roho. Yani tusipofuzu hatuelewi somo lolote lile.
Ndio.
Tusipofuzu mechi hii tukaenda kwenye makundi hatuelewi somo lingine lolote.
Ah, mzee Kilinge.
Nakwambia kweli.
Ah?
Nakwambia kweli kwa sababu si usajili bora huu kuliko Yanga zote.
Ndio.
Usajili huu si ndio bora na wachezaji wao si ndio bora.
Ndio. Ndio bora.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Maana yake kama tujafuzu,
Tunambana engineers.
nakwambiaje? Mimi hapo ndo utajua rangi yangu upande wa pili.
Ah, mzee Kilinge. Lakini ujumbe huu ni kwa nani?
Kwa wote waliofanya hivyo sisi tufungwe kule Malawi. Nisikilize, nakwambia ukweli. Tusipofuzu watajua rangi yangu ya pili mzee wa Kilinge. Nasema moja hadi lingine. Live naita vyombo vya habari vinajaa pale, nasema moja hadi lingine na ushahidi.
Sasa mzee Kilinge, ni kama unatuficha, kuna kitu ambacho watu wao unawajua waliosababisha.
Nasubiri mechi iishe, sitaki taharuki yoyote. Hapa mimi naambia muda wa kupamba pamba hakuna. Muda wa kupamba hakuna, tumeshapoteza kule.
Hakuna. Ndio.
Tunachohitaji pale 2-0, 3-0 au 3-1 tunapita. Sijui unaelewa vizuri?
Ndio.
Hatuhitaji neno lingine ya kupambana pambana. Wamepiga visigino, wamecheza, sijui nani hatari, kocha gani hatari, nani hatari, muda wote haututaki. Na mashabiki muda huo kufunga sasa hivi ufungeni. Masuala ya FIFA sijui kufanyaje, mimi FIFA sijui nani, hakuna neno hilo. Sasa hivi ni mwendo mdundo.
Lakini kwa mara mwisho umezungumza wewe ndio semaji la FIFA.
Nilishosema maana yake jina libaki hivyo hivyo tu.
Kwa hiyo tusiendeleze kusema.
Hakuna kuendeleza kwa wakati kuna msiba hapa. Bado hujaeleweka tunazikaje.
No.
Huu msiba tujaelewa tunazikaje, sanda inapatikana vipi huu msiba huu? Hapa tunahitaji Jumamosi do or die, ni kufunga pale, sio kufunga tu, kushinda na kufuzu.
Hamza Kilinge.
Mimi baba tusipofuzu na ukurasa huu wa orodha nimepewa na ushahidi na video na voice note, na ukurasa ushahidi na video na voice note. Wanaotaka sisi tufungwe mechi mradi kocha aondoke.
Hamza Kilinge, kumbe kuna kitu kinachelea chini kwa chini mzee.
Nakwambia sasa hii nataka pale kwa Mkapa tushinde hii mechi. Hakuna neno lingine lolote, nahitaji pale kwa Mkapa hii mechi tushinde.
Ndio.
Sisikilize neno lingine lolote. Neno lingine lolote lile hakuna. Hakuna muda kuchekeana, na muda huo kuchekeana sasa hivi hakuna. Ni muda ambayo kusema kwamba kitu gani, tukate tiketi, twendeni uwanjani, tupambane hii mechi. Hii mechi tupambane hii mechi. Hii mechi tuitolee, tujitoe mwanga. Kama unataka nguo ya mtu upatikane. Kama unahitaji mavi ya mtu upatikane. Kama unahitaji utumbo wa swala upatikane. Kama unahitaji nguruwe mzima azikwe upatikane. Kile kinachohitajika, yani sasa hivi ni mwendo kuchakafuka nafsi.
Je, utaki tena nafasi ya msemaji asimame na kuhamasisha kwamba twende yuko 1 2 3 tufanye hivi 1 2 3?
Sio 1 2 3. Mimi na kwanza nataka nimwambie Ally Kamwe.
Ndio.
Sisi kule tumepotea. Kule sisi tumefungwa goli moja.
Ndio.
Waambie wanachama wako kwamba kule sisi tumefungwa. Hata kama wameona, waambie kwenye matawi sisi kule tumefungwa. Tunahitaji kushinda mechi ya hapa na ushindi wa kufuzu. Namwambia Ally Kamwe. Awaambie kwenye matawi sio muda wa kulala. Tawi la Yanga na wakati limesajiliwa kuna tawi la Yanga. Wapambane wanavyojua sisi tunahitaji nini? Tufuzu. Ahamasishe wanachama nini cha kufanya.
Ndio.
Ahamasishe watu kwenye magrupu nini cha kufanya. Na siongeongee sana sasa hivi. Vitendo viwepo. Ali mimi namheshimu, ni mwongeaji mzuri na mtu mzuri na yani katika msemaji ambao alienda shule na anayejielewa, Shabani Ally Kamwe.
Ndio.
Namkubali msemaji wangu. Ila ni muda wa kuamka sasa. Mimi nakwambia Ali, ni muda wa kuamka sasa Ally Kamwe, na kuambia wanachama tunahitaji tufuzu hii mechi. Hii mechi sio kwenda kuchekea chekea, hii mechi sio kwenda pale tunacheka cheka, hii mechi sio kusema tu kata tiketi. Waambie kata tiketi, lakini tufanye tunachokifanya. Yani tuipe nguvu timu yetu, tuilinde timu yetu, tuwalinde wachezaji wetu, tupate kufuzu.
Baada ya kocha mkuu wa Young Africans kuondoka Romain Folz, timu imekabidhiwa mikononi mwa Patrick Mabedi ambaye yuko sasa hivi, ambaye ameshikilia sasa hivi kinara kwa kuwa kocha kiongozi ambaye anasimamia. Unadhani kwamba Ijumamosi kwamba ni kutokana na mfumo wake au na uzoefu anaweza akapindua matokeo?
Mimi nataka nikwambie jambo moja. Kusema Mabedi anaweza kaibadilisha ndani ya wiki moja hii timu. Swala hilo kiufundi hakuna.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Lazima tuwe wa kweli.
Ndio.
Lazima tuwe wa kweli. Mpira ubadilishwi hivyo. Yaani mtu kuingia tu leo na kusonga ugali moja kwa moja na ukaiva. Huu ni mpira. Lakini wachezaji watimize wajibu wao.
Ndio.
Wachezaji wajitimize wajibu wao. Wamesajiliwa klabu kubwa, wamekuja kwa gharama kubwa, wamekuja Tanzania na wamekuja kuipambania klabu ya Yanga. Brandi ya Yanga inahitaji ifuzu, sio kutoka hatua hii. Hawa wachezaji kama hawajafuzu hapa kuingia kwenye makundi, watajua Mzee wa Kilinge ni nani.
Sio kwamba Mabedi anaweza akabadilisha. Ni wajibu wa sasa hivi wachezaji kujielewa kwamba hii mechi ni mechi aina gani.
Ndio.
Hii timu ni timu aina gani na inahitaji nini kwa wakati huu. Watu wamesafiri hapa babu, wameenda Malawi na gari. Wanarudi kule wanalia. Kulivyo mbali Malawi. Umetoka Dar es Salaam kwenda Malawi, acha waliotoka mpakani, wametoka Dar es Salaam, hata wale waliotoka mpakani ni mbali vile vile.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri. Tunafanyana vitu vya hovyo.